Bro.
Niambie bana Kiwesa ndugu yangu.
Ah, mwanangu, unaona jana ulienda piga show kule ya bushi nini?
Sasa hii wewe mwenyewe tunaelewa maisha yetu haya.
Naona umetimba timba bwana.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa mwanangu hapa bora bora umefika mapema. Nakumbuka ile miadi yetu na wale watoto wa mzee Mdudu wale. Kwa watoto wa Mdudu wale.
Kweli bana ndugu yangu Kiwesa, hapo umenikumbusha vibaya ndugu yangu.
Inabidi ndo tutimbe mjomba. Mida yenyewe ndo hii hapo umefika ndo.
Kumbuka.
Mida yenyewe ndo hii.
Na kweli. Wenzetu basi.
Ndo mida hiyo mjomba, yaani takiwa tuwaiwai hapo nini?
Wenzetu bana ndugu yangu, maana maisha yetu ya kijijini tunajua wenyewe.
Kuna cha kuchelewa.
Baba. Kwa nini ba mdogo anakukataa kiasi?
Yeye kuzungumza hivi na yeye ana mamlaka yale mashamba. Japokuwa mimi mzee kila kitu kanikabidhi. Alinikabidhi mimi wakati yeye hapa hayupo. Sasa cha kufanya nisimpinge na kauli yake.
Oh baba, mimi ndo siendi gereji.
Yeye mimi kaniambia hivi, tutoe kwanza yale mazao. Tukishatoa mazao wewe utafanyaje? Utaenda gereji. Sawa eh? Nikiona swala hilo limeshindikanika, mimi nitajua nafanya nini.
Ila mimi na mashaka naye sana baba. Huenda kuna kitu amepanga.
Usimtilie mashaka saa hizi, yule mtu mzima.
Sawa.
Kwa hiyo umwamini babako?
Mimi sijasema hivi. Sijasema hivi mzee wangu. Sawa.
Sasa mimi saa hizi naelekea kule bondeni kwa jamaa zangu wale. Swala yetu ya unajua tena babako saizi katikati hapo kuna kiwanja kule wanauza. Sasa bila mimi siwezi nikichelewa chelewa hivi unajua kidogo.
Nishakupata. Wewe nenda tu, hata ina haja. Wewe nenda.
Basi nifike hapo.
Brother.
Naam.
Vipi tena? Mbona hai tena?
Muda huu nawahi kule kwa ndugu zangu.
Wapi tena? Kule bondeni?
Ehe.
Haina shida. Poa. Baadaye basi.
Hai.
Au utapitia hadi hivi?
Kule sitofika.
Poa.
Aha, wanangu. Habari.
Bana kwanza.
Mama, kwema?
Salama kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa naam.
Umesahau simu yako.
Bala hizo.
Hizo. Unakuaje hapa bwana?
Safi tu ndugu zangu.
Fresh kabisa ndugu yetu.
Mzee ulikuwa unatoka?
Natoka.
Ndio ndugu yangu mambo mengi sana.
Sasa cha kufanya mimi nawakimbia. Nawakimbia, najua ndugu zenu hapo kule. Mimi nawahi. Tumeelewana? Basi. Kwani na amani, kwani na amani. Kwani na amani.
Sawa sawa. Fika nyumbani.
Koplo.
Mimi bado ndugu yangu bana.
Oh, good.
Good kabisa.
Wewe wewe. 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 Unyama.
Fresh kabisa ndugu yangu.
Wewe, keti hapo. Keti kwanza.
Oh, naona upo.
Wewe. Latif. Wewe, vipi?
Tupo. Naona mnapotea sana.
Oya. Hebu ngoja kwanza basi.
Chukua kiti.
Kiti wapi wewe? Unajua tena.
Ndugu yetu bana, ndugu yetu sasa hivi, ndugu yetu sasa hivi anakuwa mambo mengi sana.
Sio watu wa mjini walitoka mjini hao.
Kwanzia arudi nikachangamka.
Unaona kumechangamka nyumbani hapa.
Kama unavyomuona.
Ah, naona tangu bi mkubwa ondoke ondoke tangu aje huyu brother furaha furaha ipo sasa hizi.
Unajua tena kazi ya Mungu haina makosa. Ndio hivyo.
Wewe baba.
Wewe. Sina maajabu, sio mafiga haya. Ni kiti.
Sisi tunaelewa maisha yetu bana.
Wa.
Wewe, sasa wewe right. Sasa unajua tena mazingira yenyewe kama jinsi yalivyo hapa, hapo brother mwenyewe katoka. Kwa hiyo tunafanyaje? Mama Ashura kule kashana nilio wale na nilio nini? Zile mboga za majani kule.
Zipo nilipita pale pale.
Fresh basi nenda kafanya mazingira afu tujue tunafanyaje.
Poa. Sasa ndugu zangu, ngoja niende kwanza kidogo nikaangalia masuala.
Sawa sawa ndugu yetu.
Haya, poa poa.
Bana ndugu yangu anafurahishaga sana ndugu yangu. Sasa ndugu yangu tumekuja kuhusiana na ule mchongo wa jana.
Bwana Koplo. Kiwesi. Mimi niwaambieni kitu. Sawa. Nyinyi wenyewe mnafahamu. Sawa.
Ndio.
Maisha huku Na maisha nilikotoka. Sawa. Mambo kidogo yalikuwa yamefanyaje? Yameyumba. Lakini nimerudi hapa. Brother, hapa kuna mambo, kuna michongo ambayo yamenielekeza. Lakini nikifikiria sana, brother kama vile vile vitu kaving'ang'ania, yani kama kobe kabeba mzigo wake. Umeona? Yani hataki hata na mimi kuniachia chance fulani hivi, yani kuna mashamba, kuna viwanja, kuna nyumba, yani vyote anavyo yeye, alafu isitoshe kama vile anampendelea sana mtoto wake. Sijaelewa hapa, alafu na mimi mwenyewe hapa itakiwa niwe na maisha yangu. Nitakuwa na familia, sasa nafanyaje? Ya au mimi natokaje yani kimaisha? Kazi zote ambazo wewe unazijua, mimi nimepambana. Ndio maana nimetoka huku nimekuja tena hadi hapa kwa brother. Na kuja kwa brother ndo kama hivi. Viwanja vipo, mashamba yapo. Nyumba zipo, lakini brother kama vile yeye anatalalia. Yani fanya basi hiyo mchakato afu tujue tunafanyaje. Au vipi kesi?
Kweli kabisa. Anatuambie kwanza njia gani anazozijua yeye ili
Ili na sisi tufanikiwe.
sema mjomba, hapo tuko wenyewe tu hapa, mna nani, unamwaga tu mchele kwenye kuku wadogo.
Yaani kwa kuwa leo muongee mambo ambao ya maana sana ndugu zangu.
Ngoja kwanza. Unakumbuka kuna mganga uliniambiaga kwamba anaitwa Kidonge.
Ndio huyo
Huyu mganga nasikiaga tu stori zake, naye ni balaa.
Nani?
Kidonge. Kwa mambo ya mali haya.
Nyinyi mnataka kuleta balaa.
hatari mjomba. Ndugu yangu, matajiri wa sasa duniani
Huyo mimi zako hata nilikuwa tu na nia akisema tu mambo mengi, lakini
waliomo wote maana utajiri wao wanatumia sasa majini.
Kidonge anakuambia balaa huyo.
Ukisema nanio upate mambo ya Mungu huwezi kufanikiwa hata kidogo ndugu yangu. Unaweza kalima hata miaka 10,000 usitoboe.
Yaani ina maana wewe siku, yaani tukienda tu unapata mafanikio.
Amesaidia watu wengi sana.
Oya koplo.
Wallahi nakwambia.
Kwa tetesi ulivyosikia, hata wa nyuma nyuma pale hapa kama mashine kwa pembeni hapa kuna duka kubwa hapa. Yule naye kapita pale kwa Kidonge. Sasa kuona unashauri nini sisi yani?
Ujue bwana Koplo, yaani ulivyozungumza hapa, yani kusema kwamba yani mafanikio nini, kulima, kuteseka. Ujue nimefight mwanangu, mimi nimepigana huko nilikotoka huko, nikuambia umeona hii mikono hivi, unaona hii baba, hizi nyundo hizi mwanangu, hizi zote nyundo, yani haya mapanga, jembe, kusafisha, kufanyeje, yani hivi.
Wewe nakwambia hivi jamaa nakwambia ni balaa.
Huyu yule mzee nani, yule mzee nani, nani kujili sijui yule pale bondeni pale.
Yule yule naye kapita pale kwa Kidonge.
Wewe mlikuwa wapi siku zote washikaji?
Kisa hizi. Yaani shida kubwa ndo yalituchanga lakini tulikuwa tunaenda.
Oya sasa hapa fresh. Sawa. Kabla dogo hajarudi na brother hajarudi. Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuliweke wazi, yani kama vipi tushatuke twenzetu tunafanyaje? Oya. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Hapo sasa wewe fanya michakato yako leo, kesho sisi tutakutafuta.
Uliompata sasa hivi ndugu yangu inaonekana nani, ndugu yangu sasa umekuwa soft soft nyanya kopo.
Unataka kulifanya kama maziwa ya mama nani kule?
Tunachelewa muda.
Oya. Haina shida basi. Mengi tutazungumza zaidi mtaani au unasemaje?
Poa ndugu yangu.
Eti fresh.
Sasa sisi tunaanza tu machaku.
Ah.
Mtoto wa mjini.
Wewe unambebaga kweli?
Ambebe na mtu mkubwa tu kama unambeba.
Mimi basi.
Yule bwaki kule vipi?
Swali kunja.
Eh?
Twende.
Ah, gani kinamjuaje huyo? Ah, wewe baba mdogo.
Naam.
Vipi sasa? Wewe kama umechili sana huko.
Nimezunguka nimekosa mboga.
Kweli?
Yule mama pale kamaliza.
Kwa tunafanyaje?
Sijajua.
Ile sio kesi. Sawa? Mimi ngoja nichakate chakata afu tutajua tutafanya nini. Sawa? Ondoa shaka. Wewe andaa mazingira afu ngoja mimi niingilie hivi nikishatoka huko mambo fresh.
Basi sawa, mimi nipo ndani napumzika.
Good eh? Haina shida. Sasa vipi nipitie hata pale bandani?
Kidogo hapo angalia angalia na movie kwenye simu nini.
Sawa.
Eh? Hapa utakwenda gereji. Acha hizo. Chukua basi na hivyo viti ingiza ndani. Poa. Wewe.
Vipi bwana? Nipe habari maana nimechanganyikiwa mwanangu. Maana ndugu yangu bwana bi mkubwa naumwa. Nikaona ngoja niwatoroke kidogo nije kukusikiliza kwanza. Hebu nipe mchapo kwanza. Inakuwaje? Maana pale ulinitisha huku na issue fulani ya mali na nini. Nimekuja sasa ndugu yangu.
Kwanza nikupe pole. Kwanza nikupe pole sana kwa ajili ya bi mkubwa kilichomkuta. Sawa?
Maana ndugu yangu mimi nimeshapoa. Ila yote ya yote tuachane kwanza na hayo tulimalize ili mimi niwawahi wale kwa sababu niliahidi pale napata usafiri kwa ajili ya kumwosha bi mkubwa.
Aha. Sasa ndugu yangu kuna jambo hili.
Jambo moja.
Sasa kitu chenyewe ile Koplo tunampata
Huko yule biki jamaa mnene yule.
huyo huyo Koplo kaja pale na kiwete yule mshikaji yule huyo huyo.
Huyo nampata huyo. Yule rafiki yake mfupi yule mweusi. Huyo nampata.
Wakati niko pale maskani nilikuwa na blaza. Umeona? Vipi?
Naangalia simu
Wakati niko pale na blaza kuna masuala fulani tulikuwa tumezungumzia, bahati nzuri wale wakaja. Baada ya kuja kuna mchongo ambao umeuzungumzia ndio umenipa mimi yani shauku ya mimi kukupigia simu.
hamu ya kunitafuta ndio.
Sasa kinachomata zaidi wale washikaji wanasema kuna mtu anamjua, yani mtaalamu ambaye anaweza kutufanyia sisi tukafanikiwa na tukatoka tukatoboa kimaisha hapa kijijini.
Hao waganga wa mitishamba hao au wanazungumza.
Sasa sijajua huyu wa mitishamba au ila yeye kasema kusema kwamba kuna mtu anaitwa nani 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 sijui kinani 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 kidonge sijui kinani sijui.
Hao watakuwa wanaitwa kidonge.
Inawezekana, yani inawezekana ikawa hivyo, lakini mimi nikaona isiwe shida, ni lazima nikutafute mwanangu nikupe mchongo eh?
Ndio, kwa sababu mimi na wewe ndugu yangu sisi tumetoka mbali, sisi tumeanza kuhangaika muda. Jambo lako wewe, jambo langu mimi. Hebu niambie ndugu yangu tunafanyaje?
Sasa hapa yani kitu ambacho nilikuwa na yani nimekimind yani kuhusu blaza. Yani blaza eti kila kitu anammilikisha yule dogo. Umeona yule mwanae, yani ndio hicho.
Hapo brother yako anazingua. Kwa sababu wewe ndo mkubwa afu ndo mdogo wake kushirikisha mambo yake.
Sasa mimi naishije? Mimi mtoto wa kiume, eti mimi niishi kwa kumtegemea kweli yule dogo au yeye mwenyewe blaza kweli?
Haiwezekani hiyo haipo, hiyo haiwezekani.
Eh?
Hiyo haiwezekani. Hebu tuangalie kama tunafanyaje sasa kuhusu hilo jambo ulilosema kwanza.
Sasa kuhusu hili jambo, wale pale jamaa wameniambiaje? Wameniambia kwamba yule mtaalamu leo kesho watanipigia.
Kwa ajili ya sisi ili twende kule.
Ha? Hata wewe